Lebo ya Kings Music iliachia ngoma ambapo alikuwepo Alikiba, yupo Vanilla pamoja na Abdu Kiba. Lakini usiku wa kuamkia leo tena Disemba 1, Alikiba ameachia ngoma inaitwa Disemba. Nimeona baadhi ya mashabiki wanaanza kuhisi kwamba kama Alikiba anazilimbikiza, wanaita kupandikiza, yani kupandishia ngoma na stuff. Lakini mimi nitaka kuambia watu ni kwamba kwenye soko la muziki, hasa kwenye biashara ya muziki kwenye upande wa digital, the more unavyoachia kazi nyingi ndio the more unavyotengeneza numbers nyingi na unavyotengeneza pesa kama nyimbo zako zinauza kwenye digitals. Sasa hii ngoma ya Disemba ya Alikiba inazungumzia fake promise kwa mshikaji ambaye wameahidiana vitu vingi na mwanamke wake, na mwanamke akamwambia basi ikifika Disemba aidha tutakuwa wote au nitakupa penzi. Unajua eh? Na ndio maana Mwamba anajaribu kusimulia, mbona uliniambia Disemba utanipa, lakini Disemba imekuwa fake promise. Unaringa utafikiri baba yako polisi. Mimi mwenyewe sio mtu rahisi kunipata, yani usione kwamba yani mimi nakusubiria ukahisi mimi ni mtu rahisi.
Ndo mchezo gani mambo fake promise, haitungejua.
Kawaida kwenye maisha wanaanza kufuatilia kwenye hii melody kali msanii kaimba nini, so wanaanza kufuatilia ujumbe wake ambao umeimba kwenye hiyo ngoma. Kwa kiukweli mimi nimekutana na ngoma ya Alikiba ambayo ameandika, amechora vizuri sana. Na kitu kimoja nimepita kwenye comments kwa sasa YouTube, unajua kuna hii inaendelea trends kuhusu wasanii kuacha kusapotiwa na staff, lakini ukipita YouTube ni kama unakutana na dunia nyingine ya mashabiki wa muziki yani. Yani they don't care, yani wenyewe wanachosema Alikiba tumekusamehe, wana love. Mwisho wa siku usipofanya muziki, haya ndio maisha ya msanii. Yani muziki ndio maisha ya msanii. Msanii anategemea mashabiki ili aweze kula. Alafu kingine, ukiwa unafanya muziki hasa kwa msanii kama Alikiba, una uhakika kuna mashabiki ambao pia wanatoka nje ya Tanzania. Cha msingi ni watu wafanye muziki kwa sababu haya ndio maisha ya msanii. Asipofanya muziki atakula nini? Kwa lazima afanye muziki hata kama akipata mashabiki wachache, ndio maisha yake, ndio sehemu ya kula kwake. Big shout out sana Alikiba, nimependa melody ya hii ngoma, lakini pia ujumbe una touch sana. Yaani unajua hizi fake promise kwenye mahusiano ni nyingi mno. Nyingi sana. Hakuna mtu kwenye haya mahusiano hajawahi kukutana na fake promise kwa mwanamke au kwa mwanaume. Mtu anakuahidi nitakuoa na hakuoi. Umeshanielewa? Hizi fake promise kwenye mahusiano ni vitu vya kawaida yani. Kwa maana yake ni kwamba ni wimbo ambao utagusa watu wengi sana.